Basi Mungu wetu akubariki sana, mpendwa mtazamaji popote ulipo, naomba kwamba Mungu akakuhifadhi. Ningeomba ukaweze kunifuatilia kwa makini sana, kwa sababu kile ambacho ninakufunza ni kitu ambacho ni hatari, ni very sensitive, na adui ameitumia na bado anakitumia mpaka wa leo kufunga maisha ya watu. Sikuwa ninaichukulia vile katika uzito kama vile imekuja ndani yangu muda sio mrefu, sababu nilikuwa niwafunze kuhusu ndoto hii ya kuona umejifungua maweni mjamzito kama vile nilivyoahidi mchana, ila Bwana akaniambia nifunze jambo hili kwa sababu watu wanateseka pasipo kujua. Ninakuomba unisikize kwa makini. Nakuomba unisikize kwa makini. Weka mambo ya dini yako kando. Weka ujuzi wako, werevu wako kando. Sikiza kile Mungu ananena nawe. Sasa nataka nikufunze mbinu hii ambaye leo hii adui ameifumbua, anaitumia kufunga baraka na kujiendeleza kwa maisha yako. Usiwahi endelea, usiwahi fanikiwa, maisha yako siku zote iweze kurudi nyuma. Nitafunza hii ni ya kwanza, nitaendelea na nyingine kesho, ila kwa wale unayenitazama na wale utafuatilia Ndoto TV kesho, naomba ukanifuatilie kwa makini. Kesho nitakuwa nafunza kuhusu laana inayefuata mtu. Inaweza kukufuata hata mahali ulipo. Hii haina pingamizi, haiwezi kuizuilia, itakufuata tu kama utajua jinsi ya kuishughulikia. Kwa wale mnaotazama kwa mara ya kwanza leo hii, wewe nifuatilie kesho hapa kwenye YouTube na utaona ukuu wa Mungu. Sawa sawa. So nitakufundisha leo ya kwanza, kesho nitakufundisha nyingine. Ziko kadhaa ambazo nataka nikufunze. Sasa leo hii nataka nikaweze kufumbua siri hii ambaye adui anaitumia, ama jambo hili ambayo ametumia sana kupiga maisha yako. Iko unakoishi, inaweza patikana umeiona kijijini ama kazini, lakini unapuuza. Naongea kuhusu utando wa buibui, yani cobwebs, utando wa buibui. Nataka ukaweze kunielewa kwa makini. Unapotambua ama kuona utando wa buibui kwa nyumba yako, kazini, unapoona utando huu wa buibui, unahitaji kuwa mwangalifu sana. Kikawaida ule utando upo, ametengeneza yule buibui ili akaweze kukamata wale nzi chakula. Lakini kwenye ulimwengu wa rohoni haimaanishi kile unachofikiria, haimaanishi vile unavyofikiria. Ndio maana watu wanapuuza, na ndio sababu unaweza ukafika mahali ambapo ukauona utando, lakini wakati mwingine humuoni buibui. Mahali popote kuna ule utando wa buibui, yani cobwebs, unapoona utando ule, uwe ni kiashiria ya kwamba kuna buibui pale. Hamna mtu anapenda buibui. Hamna mtu kamwe kabisa anapenda buibui. Kumbuka kuna wale buibui ambao wana sumu. Buibui ni hatari. Sasa mwana wa Mungu, naomba unisikize. Usiwahi kuruhusu ama kuachilia utando wa buibui popote kwa nyumba yako, iwe kwenye mlango, pale mlangoni, dirishani, sebuleni, popote pale, jikoni ama hata nje. Unapoona utando wa buibui, hata kwenye shamba lako, shambani, unapoona kuna utando wa buibui, mpendwa, ina maana kubwa sana. Je, nikikwambia kama ni shambani umepanda nyanya, unaona utando wa buibui, nikikwambia ni mbinu ya adui ya kukamata na kufunga mafanikio yako, utasemaje? Paulo anasema hivi, msipuuze mbinu za adui.
Mara mingi tumeshindwa, watu wengi wameshindwa kwa sababu ya kupuuza mambo haya, kwa sababu umeambiwa tu pale nje, ukiwa huru kwa huru kweli kweli, ukaambiwa ya kwamba Kristo alimalizwa msalabani. Yote ni kweli, lakini nisikize, huwezi ukaishi unavyoishi maisha yasiyo na Mungu ukisema kwamba alimaliza msalabani, kwa hiyo shetani hawezi kukutesa. Shetani utafuta nafasi, mwanya akutese. Na mahali unapoona utando wa buibui inamaanisha kuna tatizo la kimisingi, kuna evil foundation. Ni vitu vya kimsingi. Vitu vingine wewe na mimi tunapitia sio vitu ambavyo sisi tulifanya. Kesho jiunge nami napofundisha kuhusu laana inayotembea. Nitakuonesha vitu utashtuka saa 12 jioni. Kwa hiyo kitu unapaswa kuelewa ni kwamba unapoona haribu kwa haraka sana, unapoona utando wa buibui, ile ni network ya kichawi, ni mtandao wa kichawi. Wewe jiulize, mbona kwako mjusi kafili wamejaa, wanapenda? Utamwona mmoja ako mahali fulani tu atoki. Mbona utamwona buibui wanapenda kwako? Inakuonesha kuna mtandao wa kichawi. Kesho asubuhi nitaongea ya pili kuhusu konokono. Konokono. Wacha niwasaidie wale wanataka kusaidika. Oh my God. Kesho nitaongea kuhusu asubuhi, lakini sasa mwana wa Mungu, elewa hii. Nataka uelewe hii. Unapoona utando wa buibui ni mtandao wa kichawi unaotumika kinyume nawe. Ni nguvu za kichawi ambazo ziko pale zikufunge. Ni mask. Mask unavalishwa. Unakuta kwamba unatoka nyumbani, unakutana na utando. Unasikia kabisa kwenye uso wako mpaka unajaribu kutoa lakini haitoki. Huwa wamekuvalisha mask. Unaelewa mask? Wanakuvalisha sura nyingine kwenye uso wako. Sasa hii mask, malengo yake, jambo la kwanza ni kupinga usiwe na kibali. Uinukiwe kwa familia, uinukiwe kazini. Yaani wamekuvalisha sura nyingine. Kwa hiyo kama umekuwa ukihisi hiyo, anza kupambana na sura ya kichawi uliovikwa. Ile mask umevikwa uso mwingine wa kichawi. Yesu tusaidie, tusaidie. Umewekewa sura nyingine. So utakuta itakuwa ni vita na ugumu mwingi ambao hiyo mask athari yake ni hii. Number one, itakukosesha kibali. Utakosa kibali. Utachukiwa na watu bure. Utainukiwa bure. That's number one. Number two, itapinga na kuzuilia upenyo wako maishani. Badala ya kusonga mbele unarudi nyuma. Inainda breakthrough. Inakuzuilia progress yako. Hausongi, unarudi nyuma. Maisha yako unarudishwa nyuma. So muda tu umeona ule utano umesikia kwenye uso wako ni mask umevalishwa, ukose kibali kwa kile unachofanya, ukose kibali kwa familia, ukose kibali kazini. Jambo la pili, inazuilia upenyo wako maishani. Hautakuwa na upenyo, hakuna breakthrough. Badala ya kusonga unarudishwa nyuma. Jambo lingine, inavutia umaskini, ina attract poverty. Utajikuta unaanza kupitia umaskini usio wa kawaida. Unaanza kupitia umaskini ambao hata wewe uelewe, bidii unayo, lakini mambo yanaendelea kuporomoka.
Unashindwa nini? Ni ule utando umevalishwa mask, ndio sababu unakuta kuna kuwa na chuki. Kile ambacho kilipaswa kuwa chako unanyang'anywa, mwingine anapewa. Ina attract confusion. Jambo lingine, inaleta roho ya confusion. Kama uko kwenye ndoa ama kwa familia, kuna kuwa na confusion, yani hakuna kuelewana, eh? Kama sio kwa ndoa, labda kazini, utakuta kuna confusion ambaye hauwezi ukaelezea. So utakuta siku zote unakuwa na matatizo na vita kali. Mwana wa Mungu, usipuuze kile ninachokufunza. Hii imetoka kwa Roho Mtakatifu. Usipuuze. Ingia kwa maombi. Haribu mtandao wa kichawi. Haribu network yao. Teketeza utando huu kwa moto wa Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, omba maombi ya toba, mwambie Mungu akusamehe. Tubu dhambi za familia. Biblia inasema katika Maombolezo 5:7, baba zetu walifanya dhambi hawapo, ila sisi tumechukua maovu yao. Tubu kwa sababu ya familia yenu. Kuna vitu vingine huvielewi, ila wewe muombe Bwana rehema. Jambo la kwanza. Jambo la pili, lilia rehema za Mungu. God's mercy, rehema za Mungu ikanene kwa niaba yako. Rehema zake Yesu ikanene kwa niaba ya familia yako, kwa niaba ya nyumba yako. Rehema ikanene. Number 3, teketeza mtandao huu. Popote walipo, hiyo network ikaharibike. Maana unapouona vile inakamata wadudu, inanasa wadudu, ndivyo baraka zako zimenaswa kwenye ule utando. Nitakuja na undani wa somo hili ni kuoneshe baadhi ya maandiko kwa Biblia. Utashtuka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Asante. Naomba kesho asubuhi naongea kuhusu konokono, hatari yake. Alafu pia jioni usikose na kusii. Walete wengi jioni saa 12. Ninaenda kudili na laana inayotembea. Ni somo ndefu, nitaifanya kwa ufupi, kisha katika vipindi vyetu vya wiki ijayo nitaendelea nayo, kwa sababu sio kitu ya kupuuza. Si Mungu akubariki sana. Asante kwa kutazama channel hii. Amani ya Kristo ikawe nawe. Nifuatilie hapa kwenye YouTube kama ni mara yako ya kwanza, kumbuka kusubscribe, kulike na share na hata kucomment, na Mungu wetu atakubariki. Finya hiyo button ya notification ili muda wote nimeweka somo, nimeweka video, niko live, utakuwa mtu mwenye kujulishwa na YouTube na itakuwa baraka kwako. Barikiwe sana hadi kipindi kijacho kesho siku ya Jumamosi tukutane. Shalom, shalom, shalom.